Haleluya.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Selina Salina, nimetokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga.
Morogoro. Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo miaka 10.
Tumbo miaka 10.
Tumbo, mgongo pamoja na mguu wa kushoto.
Ah.
Miaka 10 nilikuwa natibia hospitali lakini siponi.
Aha.
Siku hiyo kaja mwanangu aliposikia kwamba kuna Mwamposa, akaja akaniletea maji na mafuta ya mpako.
Ah.
Akasema mama, kunywa haya utapona.
Aha.
Nikamwambia mimi miaka 10 nimehangaika sijapona, kweli nitapona?
Miaka 10 unateseka na tumbo.
Miaka 10 kasema
Alipokupa nini?
Aliponipa yale maji na mafuta ya mpako,
Ukasema nimehangaika miaka 10 sijapona.
na ubavu nilikuwa silalii.
Kwa kunywa maji tu nipone.
Mimi nikanywa maji na mafuta, basi nikalalia ule ubavu nikapona.
Ubabu ambako ulalia ukalalia. Pigia Yesu makofi. Aha.
Na pili nilikuwa nimelima mpunga heka 1.5, kwa napata nusu ya gunia.
Nusu gunia kwenye eka nzima. Kuna watu hawana huruma katika ulimwengu wa roho.
There are people, they are not merciful in the spiritual world.
Hata gunia mbili hawakuachii.
They don't leave you even 2 sacks.
Waliponiletea udongo nikamwaga udongo, nikalima ule mpunga mwaka wa pili nikapata gunia 10 za mpunga.
Njoo hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Nusu gunia na huwezi kushtaki kwa sababu hata mwaka kesho nyesha, mvua ikinyesha unalima tena.
Half a sacks. You can do report. Even next year when it rains, you go and farm again.
Ukipata nusu gunia unasema asante Mungu.
When you get half a sack, you say, thank God.
Sio Mungu amekufanyia hivyo.
It's not God who have done that.
Kuna mikono usioiona na hiyo inaharibiwa na upako wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
There are hands that you don't see. And those hands are destroyed with the anointing of God in the name of Jesus Christ.
Mama, ulikuwa unapata nusu gunia na unalima kila mwaka hivyo hivyo.
Kila mwaka hivyo hivyo.
Ulikuwa unasemaje hizo kupata gunia moja, nusu gunia?
Nilikuwa sijui, nilikuja naona sawa.
Unaona sawa?
Lakini mwanangu alivyoniletea udongo, nilivyomwaga pale mpunga nikapata gunia 10, nilifurahi kweli.
Ulifurahi?
Kasema kwa Mwamposa, niliposema nitafanya kila njia lazima nifike kwa Mwamposa.
Unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga.
Ulanga. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Tumbo?
Tumbo lilikuwa linaniuma lakini saizi limeacha.
Ulikuwa unashindwa kulalia wapi?
Nilikuwa kulalia huku siwezi, mguu mifupa.
Sasa hivi umeteseka na tumbo miaka mingapi?
Saizi nalalia. Miaka 10 siponi.
Uponi. Ulienda kwa waganga?
Waganga sikuenda, mimi nilikuwa natumia dawa za hospitali.
Dawa, hukupona.
Sikupona.
Alipokupa maji na mafuta ya upako
Nimeona tumbo limekuja na basi nalalia.
ukasema maji haya nitapona.
Ndio.
Yuko wapi mtoto wako?
Yuko kule Konrad.
Mwambie njoo mwanangu.
Konrad njoo.
Kwa nini naita na nataka wakina Tomaso
I want even unbelief Thomas not to remain with their Thomas, unbelieving Thomas, but to remain with faith.
wasibaki na utomaso, wabaki na imani. Huyu ndiye aliyekuletea. Huyu anaishi mjini yeye.
Huyu ndo aliyeniletea.
Wewe unaishi Dar es Salaam?
Ndio.
Ulipata wapi mafuta na maji?
Hapa Kawe.
Ulikuja hapa.
Ndio.
Na ulijua mama anateseka na tumbo.
Ndio.
Ukampelekea ukamwambiaje?
Nikamwambia mama, chukua mafuta na maji hayo utapona. Tumia mafuta na maji kwa imani kabisa.
Akatumia.
Akatumia.
Alipona hakupona?
Kapona.
Na udongo nani alimpelekea?
Huu udongo pia nilimpelekea mwenyewe.
Akamwaga shambani.
Ndio, na siku nyingine pia nilipeleka huo udongo nikaenda kumwaga mwenyewe.
Ukamwaga mwenyewe.
Ndio.
Amevuna junia 10 anasema.
10.
Kwenye biashara zako ukavune.
In your business, may you yield.
Utavuna katika jina la Yesu Kristo.
You reap in the name of Jesus Christ.
Mikono ilikuwa inavuna kabla yako inakatika kabla haijafika kwenye shamba lako.
The hands that you are reaping before you reap, they'll be cut off in your life.
Mikono ilikuwa inavuna kabla yako itaparalyze kabla haijafika kwenye eneo lako.
The hands that were reaping before you reap, they will be paralyzed before they do that.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Oh,